Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Harold Maruma, Mheshimiwa Mstahiki Meya wetu Songoro Mnyonge, mkurugenzi wetu manispaa yetu ya Kinondoni Hanifa Hamza Suleiman, Mheshimiwa diwani wetu ambaye uko hapa kaka ndugu yetu Urio, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mtaa na watendaji wote na wakuu wote wa idara, na wasalimu salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana kwa kuja katika wilaya yetu ya Kinondoni kutembea miradi yetu hii. Sisi tunaendelea kukuahidi kwamba tuko pamoja kama ulivyoona kati ya serikali na chama. Eneo hili ambalo umefika hapa Kunduchi ni sehemu ambayo tumeendelea kutembelea mradi pamoja. Mkurugenzi kapita sana, tulipita na kamati ya siasa, Mstahiki Meya kapita na mimi tumepita kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba miradi yote ambayo serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan inakuja, fedha hizo zifanane na thamani ya mradi wenyewe. Kama ulivyoelekeza siku kadhaa zilizopita, manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imeshapitisha kwenye baraza la madiwani maeneo yote ambayo sasa sio makubwa, basi shule zetu zijenge kwa muundo wa ghorofa, na maelekezo yako yameanza kutekelezwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kikao hiki ni cha kwako, karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili uweze kuzungumza pamoja na sisi na tuko tayari kusikia maelekezo yako. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mstahiki Meya, katibu wa chama, mkurugenzi, Mheshimiwa sana diwani wa kata hii, mwenyekiti wa serikali za mitaa ulioko hapa na viongozi wote mlioko hapa. La kwanza niseme kwamba nimekuja kuona utekelezaji wa miradi hii ya maendeleo na hasa miradi ya vituo vya afya 10 ambazo Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu ametoa fedha bilioni 2.5 kwa ajili ya kujenga vituo 10, lakini pia ametoa fedha bilioni 6 milioni 290 kwa ajili ya kujenga sekondari. Kwa hiyo nimekuja kuona na nimeona ujenzi wa sekondari mmeanza, na pia niseme tu kwamba niwapongeze wilaya ya Kinondoni kwa kutumia mapato ya ndani kuamua kujenga English Medium School. Na mimi nilikuwa najiuliza kwa nini English Medium School isiwe Kawe? Kwa nini isiwe Mabwepande? Kwa nini isiwe wapi? Lakini niseme mazingira ya huku ni sahihi kuwepo shule hii. Shukuru Mstahiki Meya na uongozi wa wilaya kwa kazi kubwa mlioifanya kwa kuweza kuanza ujenzi huu, ujenzi mzuri. Madarasa haya 9 yataungana na hayo madarasa mengine 6. Kwa hiyo nawapongeza, na haya ndo maelekezo ya kutumia asilimia sasa 70 ya mapato kufanya shughuli za maendeleo. Hongereni sana. Yote haya yanafanyika kwa kasi kubwa: ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa sekondari kila kata, kwa kata ambazo hazijapata sekondari. Kwa hiyo tumepata ni kama bilioni 8 milioni 790 Rais Samia Suluhu amezitoa katika mkoa wa Dar es Salaam. Piga makofi kwake. Kazi yangu kama kiongozi wa shughuli za serikali ni kuona kwamba fedha hizi zinatumika inavyotakiwa, na pale ambapo panakuwa na ulegevu, watu wanalumbana wapi ijengwe sekondari, kijengwe kituo cha afya, ndo kazi yangu ya ukuu wa mkoa kupita kuwakumbusha kwamba tuna haja kwenda na kasi, fedha zipo, tujenge. Lakini na nyie kwa asilimia ile mlionayo, naomba kasi ya ujenzi wa sekondari uende vizuri. Injinia wa wilaya, mkandarasi, hakikisheni baada ya kutoka hapo chini kwenye msingi, kasi ya kujenga muongeze mafundi ili tuende na kasi ambayo tunahitaji. Lakini lingine, leo niko huku Mimi ni jirani yenu hapa Bunju, naibu meya yupo, ndo diwani wangu. Kwa hiyo naelewa adha ya huku mnayoipata ya mafuriko. Naomba niwahakikishie kwamba serikali inafanyia kazi. Nakumbuka siku Mheshimiwa Rais alipopita akiwa anaenda Bagamoyo, alisimama Tegeta. Tulikuwa na watu wa TANROADS, tulikuwa na mheshimiwa mbunge, na jana nasikia mbunge ameuliza swali kuhusu mafuriko yanayokuja na hasa huu mtaa wetu wa Pwani, Tegeta Pwani. Nasikia kwamba majibu alikuwa bado hajapata vizuri. Mimi niseme tu kwamba nitashirikiana na mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Gwajima, kama ambavyo tunashirikiana katika hizi kazi za maendeleo, kutafuta na kusukuma majibu yapatikane, maana waliahidi mbele ya rais kwamba huu mradi wa kudhibiti mafuriko Boko, Basiaya, Tegeta, mitaa yote ikatajwa na pamoja na mtaa wenu. Sasa kama kumekwama mahali fulani, nikirudi ofisini naenda kuambia wanipe majibu sahihi. Bajeti iko wapi? Ahadi mlioitoa mbele ya rais lazima itekelezwe. Kwa Mheshimiwa Diwani, wewe endelea kunisumbua, kunikumbusha, naomba unipe siku 3. Kwa sababu kesho tena niko kwenye ziara. Nikikuahidi kwamba mpaka kesho, kesho niko kwenye ziara, kesho kutwa nitakaa ofisini nipate majibu ya huku. Na wewe nitakapokupa uyarejeshe kwa wananchi wetu. Bonge hapo sio kwamba ananilinda, anataka kusikia. Amenibana hata kule ananizungusha, lakini
Rais aliahidi bilioni 5.
ananiambia tu habari hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nimelichukua na nitalifuatilia. Ndugu zangu, naomba kamati za ujenzi, kamati za shule tufanye kazi kwa pamoja. Fedha zipo, tushirikiane, tusimamie uaminifu kwa mafundi wetu. Ubora ni jambo kubwa. Tujenge majengo yaliyo imara na yatakayodumu na tuyatunze. Lakini pili, nielekeze uongozi wa wilaya. Tunaye mwenyekiti wa mtaa hapa machachari kweli kweli. Namjua huyu. Namjua. Ni wachache wanaovaa suti kama yeye. Maana nimemfahamu siku nimeenda pale zile nyumba ambazo zimepata crack, maeneo hatarishi, nilikuwa naye. Kwa hiyo amenieleza kwamba bana, sisi eneo tunalo, lakini kuna wavamizi, ila sisi tunalotaka kwanza tuwaonyeshe tunataka kufanya kitu gani. Wavamizi tutadili nao baadaye. Basi endeleeni. Ndo serikali, wewe usiogope kukosa kura. Uwe mkweli tu, kwa sababu maeneo ya umma yabaki ya umma. Uongo, unajua ukimdanganya mtu ukampa matumaini wakati hayuko mahali sahihi, na utakuwa utendi haki. Baada ya kusema hao, Mwamsojo amenielewa, afisa ardhi atakuwa amenielewa, ataanza kulifanyia kazi. Asanteni sana.